Na kwa sababu ni haki, lazima tuidai, lazima tuipiganie. Kwa hiyo ndugu zangu nyie wafanya biashara nyie, mna mambo mawili ya kuamua. Aidha, la kwanza, mkae kimya, mkae kimya au mpaze sauti yenu, sauti zenu mzipaze kwa ufundi, zifike mbali, ziwe kubwa, ili tuweze kuwa na watu tofauti watakaoamua masuala yetu ya kodi na masuala yetu ya nchi. Ninaamini tukipambana tutashinda. Sasa najua na nyie mnajua, sio wote tutakaosimama majukwaani, sio wote tutakaosimama majukwaani, na sio wote wanaosimama madhabahuni au wanaosimama kwenye mimbari. Sio wote wanaokuwa maimamu au mapadre au wachungaji. Sisi ambao sio mapadre na maimamu na wachungaji, haina maana kwamba hatuna maana. Hakuna imamu bila waumini. Na imamu hasimami kwenye mimbari au padre madhabahuni bila ile toa ndugu, toa ndugu. Inawezekana. Inawezekana. Ili asimame inabidi anywe maji, au nakosea? Ndio awaambieni namna ya kufa vizuri ili muende mbinguni. Si ndio kazi yao? Sasa kwenye haya ya ambao tumeusema sema sana huu mkataba, wanasema mmehongwa nyie na watu waliokuwa wanapiga dili bandarini. Kuna watu wamekuwa wanapiga dili bandarini. Wana mayadi makubwa yanayoweka nini makontena. Mengine yapo Kariakoo hii hapo relini hapo. Si mnafahamu? Si mnafahamu? Hawana biashara vile vile. Kwa sababu hizo inland container yard ni sehemu ya kitu kinaitwa kwenye mkataba huu transport logistics ya Dubai Port World. Mnaofanya clearing and forwarding, mnafanyia kazi wapi? Si bandarini? Mnafikiri mtakutana na nani? Na Dubai Port World. Sawa sawa. Wale mnaofanya kile kitu nilikuwa na yale ni maeneo ya bandari. Kwa wenye maeneo yao wenyewe wanayoyamiliki yaliyoko karibu na bandari, Dubai Port World wakia, mnanipata? Mnanipata? Sasa mmesikia wanasema wakichukua hawa wataleta ufanisi. Wataleta ufanisi. Pengine wataleta ufanisi. Nasema pengine. Nikisema pengine maana yake mimi sina uhakika huo. Kwa sababu kwenye mkataba huu mimi sijaona mahali popote ambako wamewekewa masharti na vigezo vya huo unaoitwa ufanisi. Hakuna.
Mnanifahamu? Wanasema hivi, majitu makubwa.